Ukumbi huu wa bunge uliogharimu shilingi milioni 900 ulifunguliwa kwa shamra shamra, Rais Kibaki akitembezwa, na kilichodhihirika ni teknolojia aina yake itakayorahisisha shughuli za bunge, mitambo ya kuwasiliana na spika, zulia zilizo na uwezo wa kutoshika moto, viti 350 vya shilingi 200,000 kila kimoja vilivyoundwa na idara ya magereza, kati ya bidhaa zingine kusifiwa kuundwa humu nchini.
I'd like to ask Kenyans, like other ministries, please give our local industries a chance and they can prove themselves.
Not only is it aimed at creating the right and proper atmosphere for debates, it also seeks to improve the chamber's sitting arrangement and enhance its friendliness to members with disabilities.
Na punde tu bunge liliporejea shughuli zake, ilidhihirika wazi mafunzo ya ziada yatahitajika baada ya baadhi ya wabunge kukumbwa na changamoto.
Order, order. Member for Tetu, like I said, press your button once and leave the rest to me. But if you keep on going back to it, then it will not work. So like now you've left it, that's okay.
Naye Rais Kibaki huku akiwasilisha bungeni katiba aliyotia saini, akiutaja huu kuwa mwanzo wa bunge kuwajibika, ikisiwa wanasubiriwa kupitisha miswada 8 ya uchaguzi na ulinzi.
Our democracy has come of age. Let us all play our individual and collective roles so that we entrench our democratic ideals through a peaceful and just elections.
Swala la tume ya IEBC na mbinu za kupiga kura likagonga ndipo kwa rais kusisitiza uwazi kuwepo katika uchaguzi mkuu mwaka 2013.
The government will support the IEBC acquire the biometric voter registration system and contribute to the credibility of the electoral process. We will also fast-track the issuance of national identification cards to Kenyan youth.
Mkondo wa pili ukarabati majengo ya bunge tayari kwa utawala wa Senate utaanza na kutarajiwa kukamilishwa mwezi Disemba. Huhitaji kuambiwa mandhari ya ukumbi huu wa bunge ni ya kuvutia, na bila shaka wabunge watahitajika kuwafikia majukumu yao ili wavutie sio cheche za maneno tu, bali sifa kutoka Wakenya kwa kutekeleza sheria zitakazomudu taifa hili kwa maendeleo na ustawi. Isabella Kituri, KTN Leo, katika ukumbi mpya wa bunge Nairobi.